Na turudi na kaka Tobias Chanja ambaye yuko kule Kilifi katika kongamano la kiakiolojia ya baharini ambapo kuna maandamo kongamano pale kuhusu utamaduni wa chini ya maji kuanzia leo mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Hebu tujiunge na Tobias Chanja tufahamishe yanayoendelea. Chanji, habari za asubuhi. Tunafahamu kwamba baharini wavumao ni papa na nyangumi, lakini kumbe wengine wamo. Utajiri wa bahari Hindi uko wapi? Nafahamishwa mataifa mbalimbali yamekuja pamoja. Lengo haswa ni lipi katika kongamano hili?
Si jambo Lofty, kama ulivyosema, tunazungumzia mambo ya ekolojia ya baharini. Labda kando na samaki, sijui kama wewe wafahamu kuwa kuna maswala mengine katika bahari letu, na usitaje tu papa bila kutaja pweza na vile vile tewa, ni samaki, baadhi tu samaki ambao wanapatikana. Lakini kwa leo hatuzungumzii samaki, ila tunazungumzia uhusiano wa binadamu na samaki hawa. Tunazungumzia kuhusu labda mabaki ya meli ambayo yanapatikana katika bahari hizi na ambayo labda yanaweza kuhifadhiwa. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, labda tu pia tuseme makiwa kutoka katika kongamano hili la Malindi, kwani mmojawapo ya wale ambao walikuwa wanafaa kuzungumza au kufungua kongamano hili ni Sebastian Tusa ambaye anasimamia masuala ya utamaduni katika nchi ya Sicily, ambaye pia tumearifiwa kuwa alihusika katika ile ajali ya ndege ya kutoka Ethiopia, na si hapa tutasema tu makiwa. Lakini kwa kuendelea zaidi kuhusiana na ajenda hii ya leo, tunajiunga na mtaalamu mmoja kutoka katika taifa jirani la Tanzania, labda tukutuelezea zaidi na kutupatia tu picha ya yale ambayo yanaendelea hapa na yale ambayo tunakusudia kuyasikia baadaye, na labda vile vile kulinganisha tu taifa la Kenya na mataifa mengine yaliyokongamana hapa. Mataifa mengi yanatokea kusini mwa Afrika, kusini mwa Sahara. Karibu katika studio zetu za KTN News. Labda tuanze na majina yako, tutupe majina yako, taaluma yako na kisha utuelezee.
Asante sana. Kwa jina naitwa Chris January Ngivingivi, natokea Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania. Wizara hii inahusika na uhifadhi wa rasilimali za asili na pia za rasilimali za utamaduni. Kwa hiyo Idara ya Mambo ya Kale Tanzania inahusika na uhifadhi wa urithi wa utamaduni. Urithi wa utamaduni ni pamoja na masuala ya akiolojia, paleontolojia, majengo ya kihistoria. Na kwa siku hii ya leo tunapokuwa hapa tumejumuika ili kuweza kujadili, kutafakari na kuangalia ni namna gani sasa tunaweza tukaingia kwenye kuhifadhi huu urithi wa utamaduni ulioko ndani ya maji. Ndani ya maji ni eneo ambalo linahifadhi urithi wa utamaduni ikijumuisha majengo au miji ambayo inasadikika ilikuwepo miaka mingi sana iliyopita. Kiingereza au kwa kitaalamu tunasema ni sunken cities. Miji hii sasa haimepotea na iko maeneo kadhaa Tanzania. Moja kati ya maeneo ambayo inasadikika kuwa na mji kama huu ni Ras Kisimani au Kisiwani Mafia, na pia maeneo ya Kilwa. Wote mnafahamu kwamba Kilwa ni moja kati ya mji maarufu sana uliokuwepo katika karne ya 11, 12 na kuendelea. Lakini kwa siku hii ya leo tunapokusanyika wataalamu mbalimbali na viongozi wetu wa kitaifa, lengo ni kuangalia ni namna gani sasa hizi malikale, hizi urithi wa utamaduni, kama ni majengo, kama ni ndege ambazo zilizama, kama ni meli ambazo zilizama, zinaweza zikatumika kama hifadhi na pia kama ni vivutio vya utalii. Maeneo mengi sana duniani rasilimali hizi zimeweza kuwa ni kivutio cha utalii na imekuwa pia ni chanzo cha mapato ya wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Kwa hiyo basi, kwa sababu hii ni taaluma mpya, inahitaji nguvu ya pamoja. Nchi kama nchi peke yake kwa upande wa Afrika Mashariki bado hatujapiga hatua ya kutosha kuweza kufikia hatua ya kuweza kuzi-identify, yani kubainisha hizi rasilimali na kuweza sasa kuzihifadhi hasa pale zilipo, tunaita in situ preservation au kuiziibua na kwenda kuzihifadhi makumbusho. Kwa mantiki hiyo basi inahitaji nguvu ya pamoja, ndio maana umeitwa huu mkutano wa kikanda ili kuangalia namna gani nchi ambazo zinahusika hasa katika ukanda huu wa pwani zikaweza kushirikiana kitaaluma, kifedha chini ya mkataba wa UNESCO wa 2011 ambao unahusika na uhifadhi wa urithi wa utamaduni wa hizi malikale za majini. Yenyewe inayo jukumu la kuturatibu na pia kutafuta funds na kuweza kuangalia namna ya kuweza kupata expatriates, wataalamu ambao wamefikia kiwango cha juu cha kuweza kubainisha huu urithi ambao uko ndani ya maji.
Tumezungumzia vile vile pia meli ambazo zilizama labda ipatayo miaka 50 iliyopita. Je, labda tunafurahia majanga kutokea ndio labda akiolojia yetu hii kuwa inakudumu?
Hapana, hatufurahii kutokea kwa majanga. Hii ni tunasema ni historia, ni kitu ambacho kilishatokea. Inawezekana mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa kupitia utaalamu huu sasa ndio tunaweza kufika kule ambako zilipo. Kimsingi ni meli ambazo zilizama siku nyingi sana, na hizi kwa taarifa yako ndugu mtangazaji, ni maeneo ambayo hutumika kama mazalia ya samaki. Kwa hiyo ni maeneo ambayo huwa ni kwanza ni kivutio kwa sasa. Tunaweza tukasema ilitokea ni ajali, lakini hapa ilipo sasa hivi ni rasilimali ya kale ambayo tunahitaji tuhifadhi ili kizazi kijacho kiweze kutambua nini kilitokea. Kama ni ajali, nani ambaye angeweza kujua kama kulitokea ajali kama sio wataalamu kuweza kufika na kuweza kubaini na kuainisha ukubwa wake, umaarufu wake au thamani ya ile meli au ile ndege. Kama hili tukio ambalo limetokea hivi sasa hivi, lazima kizazi kijacho kije kiambiwe nini kilitokea. Na hivyo basi ni sehemu mojawapo muhimu ya kuhifadhi historia na kumbukumbu ya eneo husika au ya tukio husika.
Na ugumu ulikuwa wapi? Labda kwa nini hatungeweza kuainisha sehemu hizi kabla ya leo katika miaka iliyopita?
Hii ni taaluma, na taaluma ya kwenda chini ya maji ni kama vile taaluma ya kuendesha gari au kuendesha ndege. Kwa hiyo unahitaji kuwa na ujuzi, na hii inahusisha diving. Kwa kipindi kirefu, nikiongelea kwa nchi ya kwetu Tanzania, hatukuwa na wataalamu namna hiyo. Kwa hiyo hatukuweza kufika na kujua hizo shipwrecks, kama ni majengo au ni miji ya kihistoria iko kwa ukubwa gani au iliweza kukaa kwa kipindi kirefu, na hivyo tumekuwa na maandishi tu ambayo yanatokana na maelezo ya wananchi wenyeji wahusika au wataalamu wetu, lakini kuweza kufika kwenye eneo husika ni utaalamu.
Naam, mwisho kabisa, kongamano hili ni kama linaangazia zaidi bahari. Je, inamaanisha kuwa labda mito na kadhalika hatuna akiolojia yoyote ambayo tunaweza ipata na ikahifadhiwa?
Akiolojia ya majini haihusishi bahari peke yake. Hii ni jumla ya maji, maji ya baharini, maji ya mito, maji ya maziwa. Kama Tanzania tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria. Kwa hiyo ni uwezo tu wa kuweza kufika kwenye hayo maeneo na kuweza kutambua kama kulikuwepo na mabaki, kama ni meli, kama ni ndege au hiyo miji. Kwa hiyo itajumuisha maji ya aina zote na sio bahari peke yake.
Naam, shukran. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata faida zaidi kuhusiana na ile yote yanayopatikana katika bahari. Tukizungumzia akiolojia, hatuzungumzii tu kuhusiana na samaki au viumbe vingine vya bahari, lakini unaelezewa kuhusiana na meli zilizozama, mijengo iliyozama, na vile vile unaelezewa kuwa kulikuwa na miji ambayo ilikuwa katika bahari, na kwa sasa wale wataalamu wa akiolojia wanajaribu tu kutathmini labda maeneo haya yako sehemu gani, ili kuwe kivutio cha utalii. Baadhi ya mataifa yashakongamana yamefika hapa, kwa mfano kando na Kenya na taifa la Tanzania, vile vile tuna Djibouti, tuna Eritrea, kutaja tu baadhi ya ile mataifa ambayo yako hapa. Usukani ni kwako studio.
Naam, shukran sana mwenzangu Tobias Chanji pale akitupasha kuhusu turathi za baharini na utajiri wote ambao uko pale na namna gani unahusiana na binadamu.